Utamuota katika ndoto anayeharibu maisha yako, kazi yako, biashara yako, familia yako, chochote ambacho unapitia changamoto. Wakati mwingine unaweza kuwa unapitia changamoto, maisha hayasongi, watoto wako wanaharibika, kila unachofanya hakiendi. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kumuota na baada ya kumuota ufanye kitu gani ili kuepukana na hiyo mikosi aliyokusababishia. Sasa utachukua chumvi ya mawe. Hii video niliwahi kuirusha huko nyuma, lakini nikaifuta kwa bahati mbaya. Nilifuta kwa bahati mbaya, mimi mwenyewe binafsi nimeitafuta, watu waliniambia nimeifuta. Kwa hiyo nimekuja kuitafuta nikagundua kweli haipo. Unaona? Na sasa nitairudia upya. Jinsi ya kuota mtu anayekufanyia mambo mabaya, anayeharibu maisha yako, mpango yako, na ufanye nini ili asijaribu tena kufanya kitu kama hicho. Utachukua chumvi ya mawe kama hii na vitunguu saumu, punje 3 za vitunguu saumu kama hizi. Utaweka ndani ya mfuko mweupe kama huu unaonyesha mpaka ndani. Weka namna hii. Halafu utachukua chumvi ya mawe punje 3. Chukua punje kubwa, punje 3, weka ndani ya mfuko. Halafu usiku ukitaka kulala, utaweka pumzi ya uhai, pumzi inayokupa uhai wewe, ndani ya huu mfuko. Utapulizia mara 3. Kisha akisha pumzi inabaki humo, funga haraka. Kisha funga haraka, utamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, maisha yangu mbona yanaharibika? Nilikuwa na biashara mbona zinakufa? Kwa nini kazini kwangu sipendeki? Kwa nini hivi na hivi? Muombe Mwenyezi Mungu. Kumbuka kila kitu kimeumbwa na Mungu. Alafu weka chini ya mto unaolalia kwa muda wa siku 7. Weka chini ya mto unaolalia kwa muda wa siku 7. Ndani ya hizo siku 7 utamuota. Wengine wanaota ndani ya siku 1, siku 2, na ili uote haraka basi oga dawa za kuondoa mikosi. Unaweza ukatumia, unaweza kaoga chumvi ya mawe. Utamuota huyu mtu. Sasa ukishaota kulingana na huo ubaya ambao alishakutendea, ili hiyo nuksi isiendelee kuwa juu ya maisha yako, juu ya mwili wako, utatakiwa uchukue limao moja. Ukishachukua limao, achukua limao 2 au 3, kamlia ndani ya maji ya kuoga. Weka kwenye ndoo ama beseni, kamlia hizo limao ndani ya maji ya kuoga ili kuondoa yale manuksi ambayo yanakufuatilia kila mahali. Kwa mfano mimi binafsi niliwahi kugundua kwamba kile inapofika mwezi wa 3 mwishoni kwenda mwezi wa 4 napata mkosi mkubwa sana. Na nilifuatilia hiyo hali kwa muda wa miaka 7. Yaani kila zinapofika hizo tarehe napata mkosi mkubwa sana. Lakini baadaye nilikuja kugundua kulikuwa kuna mtu ambaye namfahamu kabisa. Namfahamu kabisa. Na kitu ambacho nilichofanya cha kwanza, ili usione unapatapata mamikosi na ili kuondoa mamikosi ambayo nafuatilia, utachukua maji ya limao. Chukua limao kama 2 au 3, kamlia kwenye maji ya kuoga. Halafu oga unuie kwamba hiyo mikosi yote aliyokutumia imrudie yeye na watoto wake. Laana ya Mungu akilipiza kisasi analipiza mpaka kizazi cha 4 cha yule mtu aliyekutendea mabaya. Kwa hiyo iambie universe, Mwenyezi Mungu, napitia matatizo haya, napitia changamoto hizi kwa ajili ya huyu mtu yule uliyemuota. Usihisi tu. Universe, Mungu anaongea na watu zaidi katika ndoto. Unaona? Universe inakuletea maono katika ndoto. Malaika wa Mungu anakuletea maono katika ndoto. Kwa hiyo utakayemuota, ogea maji ya limao kwa siku 3 mfululizo. Kuna muomba Mwenyezi Mungu arudishe ubaya wote alioleta kwako juu yake na watoto wake. Na kama kweli alifanya, lakini kama umeota ujue ni kweli, yale mamikosi yote yatatoka kwako, yatarudi kwake na watoto wake na familia yake. Ubaya wote aliokusudia kufanyia wewe utamrudia yeye. Limao ina nguvu kubwa sana, inapogusa ngozi yako kwenye ndani ya maji inalipiza kisasi kwa yule aliyetuma.
Nadhani mara nyingi hata video nyingi za visasi huwa natumia limao sana. Tumia limao, sindano, ndimu, nini. Limao kazi yake ni kulipiza kisasi. Limao ni asidi, ni moto unaochoma. Unaona? Basi hiyo ndio nguvu ya kutumia kitunguu saumu pamoja na chumvi ya mawe kwa ajili ya kujua ni nani aliyekufanyia ubaya, na sio uende ukapigania. Unachotakiwa kufanya ni kuoga maji ya limao, yale maubaya yote yatamrudia yeye mwenyewe. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Mhindi, uwe Mpagani, amini katika dini yako yoyote. Kikubwa usivunje sheria ya nguvu za asili wala sheria ya nguvu za ulimwengu. Katika Biblia kuna mstari unasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka, uhamie huku. Mlima ni majaribu, matatizo yanayotusonga kila kitu. Kwa una uwezo wa kutumia vitu vya asili ambavyo vimeumbwa na Mungu. Na bahati nzuri nafundisha vitu ambavyo utanunua sokoni, sio kwenda kuchimba porini, ni sokoni tu utavipata, utanunua. Halafu vitamkie maneno, amini, kisha subiria universe. Pendelea kufanya remedies zinazofundisha angalau kwa siku 7. Siku 7 mpaka 14. Siku 7 mpaka 14. Utaona tu matokeo. Mwenyezi Mungu atafanya chochote na atakupa haja ya moyo wako. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi. Pia simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 kamili usiku. Baada ya hapo naweka simu zote silence, naweka katika umeme. Na kwa wewe ambao huelewi sana remedies, unahitaji labda msaada zaidi, ushauri zaidi, utalipia fedha kidogo kwa ajili ya ushauri. Halafu nitakutumia voice kama 5 mpaka 10 kisha uzifanyie kazi. Ndani ya mwezi mmoja kila kitu kitarudi kawaida. Na lakini pia kwa wewe ambaye unapitia changamoto ngumu, yani kupita maelezo, kuna vitu vingine ni lazima ufunge na kuomba. Watu na kawaida ya kufunga siku 9, kila tarehe 1 mpaka tarehe 9. Na wewe uliyeko nchi ya Kongo, nchi ya Rwanda, nchi ya Kongo, nchi ya Rwanda, Burundi, nchi Afrika Kusini, nchi zote za Ulaya, inatuma dawa kwa njia ya basi ama kwa njia ya DHL. Nchi za Ulaya natuma kwa DHL, nchi za nje ya Tanzania natuma kwa basi, mara nyingi wanatumia Kampala Uganda. Lakini pia kwa hapa Tanzania pia ninatuma mkoa wowote Tanzania. Basi asante kwa kunitazama, na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Magonjwa sugu, au unafahamu mtu anaumwa ugonjwa sugu, mwambie Tabibu Lois yupo atakusaidia. Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.